Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Siku yetu ya leo ni siku rasmi kwa ajili ya kumkabidhi mkandarasi site. Shughuli za manunuzi zote zimekamilika kwa kufuata sheria na kwa mujibu wa sheria shughuli inapaswa kuanza leo. Hatukuruka kipengele hata kimoja cha sheria za manunuzi. Kwa hiyo kwa upande wa manunuzi tuko salama. Mradi huu wa Coco Beach, uendelezaji wa ufukwe wa Coco Beach utagharimu jumla bilioni 13.6. Na mkandarasi ambaye ameshinda tenda ni mkandarasi anaitwa Tanzania Building Corporation Limited ambaye ndio huyu hapa, na atafanya hii kazi kwa muda wa miezi 6, atatukabidhi maendelezo yote kwa yamekamilika. Lakini pia shughuli hii inafanyika chini ya usimamizi wa mkandarasi mshauri anaitwa Acres, ndiye atasimamia shughuli za ujenzi wa ufukwe mpaka itakapokamilika. Kwa hiyo baada ya kuwa nimesema hayo, sasa naomba nikukaribishe uzungumze na wanahabari kuwahabarisha shughuli halisi inayoendelea hapa na tulipofika.
Kama alivyotangulia kusema mkurugenzi, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka salama siku ya leo. Pili, nichukue fursa hii kipekee kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ndiye aliyetupa fedha hizi kupitia serikali kuu, kupitia hazina. Tumepata fedha hizi kwa ajili ya kuendeleza ufukwe huu wa Koko, eneo ambalo wana Dar es Salaam wengi, hata Watanzania wengi, sio wana Dar es Salaam, Watanzania wengi wanapenda kuja kupumzika. Lakini kama mnavyojua, manispaa yetu ya Kinondoni ilipata miradi hii ya mkakati awamu zote mbili. Awamu ya kwanza tulipata fedha kwa ajili ya soko la Magomeni. Awamu hiyo ndo tulikuwa na wenzetu wa Ilala kwenye ile machinjio ya Vingunguti na mingine. Na Magomeni sasa hivi iko floor ya pili. Naamini mwisho wa mwaka huu itakuwa imekamilika. Kwa hiyo mradi ule awamu ya kwanza unakwenda vizuri. Mradi huu ni awamu ya pili ambao tuna Coco Beach pamoja na soko la Tandale, ambayo yote miradi hii tunaikabidhi na kazi inaanza mara moja. Taratibu zote za kisheria zimefuatwa na sisi mkataba huu tuliusaini kwenye mwezi wa pili kule Dodoma. Tunamshukuru Mungu, wataalamu wamefuata taratibu zote, wamepatikana wakandarasi ambao ni Tanzania Building Works, na kama mnavyoona kisheria leo tunawakabidhi site na tumekubaliana mradi huu utakuwa ni chini ya miezi 6. Na mimi nawasihi sana, kama mlivyosikia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, miradi hii inatakiwa iishe haraka ili wananchi waweze kufaidika na hii miradi, lakini serikali iweze kupata mapato yake. Kwa hiyo kwa umakini mkubwa mradi huu utasimamiwa. Tuna timu iliyokuwa makini ikiongozwa na mkurugenzi, tuna mkandarasi mshauri ambaye atakuwa anasimamia mambo ya kitaalamu, lakini tunaamini kwa vigezo vilivyochukuliwa na vigezo vilivyofuatiliwa kwa umakini sana, Tanzania Building Works hawatatuangusha, na kama mnavyoona kazi imekwisha anza. Kwa hiyo niwasihi sana ndugu zetu wa Tanzania wote kwamba kipindi hiki mtupe ushirikiano, tutaifunga bichi kwa muda, na rasmi leo tunaanza zoezi la kuifunga bichi hii ili sasa wajenzi wapate eneo lililo sahihi, wafanye kazi kwa utaratibu, wafanye kazi bila kuwa na bugudha ya kusumbuliwa na watu wowote. Kwa hiyo tutafunga mpaka kule kwenye miogo, na wale wenye miogo notice wameshapewa na wataanza kutafuta sehemu nyingine, ili tutafunga kote kwa mabati huko, ili wakandarasi wafanye kazi bila kuleta matatizo au kupata ajali kwa watu wanaopita. Hizo ni taratibu za kandarasi. Kwa hiyo wananchi msio na wasiwasi, mkiona bichi imefungwa ni kwa maslahi mapana ya manispaa yetu, lakini maslahi mapana ya mkoa wetu. Ni lazima bichi ifungwe ili paendelezwe vizuri. Mradi huu unagharimu takriban bilioni 13.9. 13.6. Kama mnavyojua tuliomba bilioni 14, lakini tumefanikiwa Kufanya negotiation na wakandarasi mpaka imeshuka imekuwa bilioni 13.6. Kwa hiyo naishukuru sana timu ya wataalam, nashukuru sana wakandarasi wameonyesha uzalendo na tumejitahidi kuhakikisha tunapata beach ya kimataifa, kwamba watu wakija kupumzika wapate mandhari kama ambavyo wakiwa huko South Africa, wakiwa Uingereza, wakiwa kwingine kote, tunataka Watanzania wa enjoy hapa hivyo. Kwa hiyo kipekee namshukuru sana Mheshimiwa Rais na namuahidi manispaa haitamwangusha na mradi huu utakamilika kwa wakati. Mkandarasi ndo amekabidhiwa site, ana vifaa bado vinakuja. Unajua beach inapotengenezwa inatengenezwa kwa namna ya kupendezesha. Sio kwamba kila sehemu lazima itachimbwa itafanywaje, kuna namna ya kutengeneza, lakini leo ndo amekabidhiwa site. Kwa hiyo ataendelea kuongeza nguvu kutokana na muda unavyokwenda, lakini wameshapanga ratiba yao, wameshapanga namna ya kufanya hii kazi. Kwa hiyo kuna vifaa vingine vitakwenda upande ule wa kule. Kama mnavyoona hii beach ni ndefu. Kuna huku kuna kule. Kwa hiyo sehemu zote hizi watazianza, lakini tumewaomba waanze huku wakati wale kule wanahama taratibu. Mheshimiwa Rais amesema tuwajali wanyonge. Hatuwezi kwenda kule kuanza kuwaondoa, lakini mkandarasi atawapa majibu mazuri, atawahakikishia na nyinyi, kwa sababu sisi ameshatuhakikishia na nyinyi atawahakikishia kwamba je, huo muda na vifaa mnavyoviona na vifaa ataongeza, atawaeleza mzee kidogo yeye mwenyewe, maanake yeye ndio amethibitishia sisi na nyinyi awathibitishie.
Majina yangu naitwa Mohamed Nore. Na kwanza nataka kumshukuru Dr. Pombe Joseph hapo kazi tu. Kwanza namshukuru sana kwamba kuthamini sisi contractors, local contractors na manispaa ya Kinondoni na Dar es Salaam Regional Commissioner Paul Makonda pia namshukuru sana. Sisi kwanza tunashukuru kwamba ametupa 15 billion projects ziende kwa local. This is first time in history of Tanzania. Na toka zamani wanaweka, lakini hatupewi sisi locals. Locals wazawa, maana kuna locals wengine wamepata passport baada ya kuja hapo. Locals wazao kama Milton Nyerere, mtoto Nyerere hapati kazi hapo, lakini akienda Uganda anapewa kazi. Wako kama Namis amepewa Kinondo hapo wapi Tandale. Nafurahi sana local contracts na Magufuli amesema sasa hivi wapewe local, anaothamini local na wazao anaothamini. CCM oye, Makonda oye, John Pombe Magufuli oye, kututhamini sisi wa Tanzania.
Labda unatuhakikishia vipi sasa?
Sisi tunahakikisha tumeanza mradi bila advance payment na tutaenda vizuri na tutashirikiana na manispaa ya Kinondoni, wako vizuri sana, na Regional Commissioner pia tunamshukuru, atupe support hapo naye pia kama Regional Commissioner atupe hapo support Dar es Salaam. Iko tuko wote mkoa wake na hasa Kinondoni na wasifu sana wamefanya hiyo mchujo. Tulikuwa foreign contractors pia walikuwepo wote wa mradi, lakini walitupwa nje, tukabaki only locals. Moja akapewa Tandale na moja akapewa hiyo, na zingine pia wamepewa. Naomba sana local contractors wazawa waliozaliwa, sio wanakuja hapo. Kuna contractors wengine kama Nandra Engineering, she is not in Tanzanian, hakuzaliwa hapo, ameingia tu hapo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.